Hapa wanawazuoni wakatoka na faida moja kubwa kwamba qiraatul Qur'an kinatakiwa sana katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani isomwe usiku. Qur'an utakayoisoma usiku ina fadhila kubwa kulikoni ile Qur'an utakayoisoma mchana, kwa sababu shughuli za kusomeshana Qur'ani baina ya Jibril na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zilikuwa usiku. Na hata ile hadithi tunaisoma wiki ya jana ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba yani anna siyama wal qur'ana yashfa'ani lil'abdi yawmal qiyama, saumu na Qur'ani zitamshufaia mja siku ya Kiyama. Itasimama pale saumu, itamwambia Allah jalla fi'ulahu, ay rabbi mana'tuhu at-ta'ama wash-shahawat bin-nahari fashafi'ni fi. Saumu itasimama mbele ya Allah itasema, ewe ya Rabb, ewe Mola wangu, ewe Mola, hakika mimi nilimzuilia mja wako huyu na chakula chake na matamaniwa yake mchana wa Ramadhani, fashafi'ni fi, nipe idhini nimshufaie. Tia mstari wa kijani hapo kwenye binahari, kwa maana swaumu ni mchana, sio usiku. Kisha ikasimama Qur'an ikasema, ay rabbi, ewe Mola wangu, manatuhu nauma billaili, nilimzuilia huyu mja wako usingizi wake usiku, kwa maana alikuwa ananisoma usiku. Hapo pia tia mstari wa kijani chini, billaili fashafi'ni fi, basi nipe idhini ya kumshufaia mja huyu. Hizi zote ni hadithi ambazo wanawazuoni wameogelea kwa ufahamu wao, wakatuambia kwamba ni bora zaidi Qur'ani isomwe usiku kupitia hadithi hizi ambazo tumezitamka sasa hivi. Ndugu zangu, nadhani tumeona uhusiano uliopo baina ya Ramadhani na infaq. Kwa hiyo inatakiwa hii ibada isisahaulike.